Allah.
Ah, kaka Blewa vipi?
Salama tu.
Ona asubuhi hivi hata jua bado halijachomoza. Na sio kawaida yako, ona hata umebeba begi. Ah, unanizingua bwana. Hivi si uniambie unaelekea wapi bwana?
Ndiyo, nilikuwa naondoka kidogo. Nataka kuelekea mjini kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja amenipigia simu. Kama ulivyoona maisha yalivyokuwa magumu hapa kijijini, nimeamua niwahi mjini angalau hata nipate kazi ya kunifidisha tu mimi mwenzio.
Ah, kaka Blewa. Ndiyo naelewa. Hata unavyosema ati kijijini maisha ni magumu. Hata kule mjini unakoenda pia ni magumu. Ah, ila unapokwenda huko usisahau kutujulia hali ukienda.
Sidhani kama ndakaa huko sana. Naenda tu muda kidogo. Si unajua maisha ya mjini yalivyokuwa pia magumu vile. Huwezi kuenda tu ujisaulishe kule na uache nyumbani watu kama wewe ni rafiki yangu vile. Yaani siwezi kuacha tu hivyo. Mimi naenda angalau nitafute kama naweza pata, nikipata ndakupigia simu nikujulishe kama wewe ni rafiki yangu.
Ya, ndio maana nimekueleza. Nimeamkia hivi, nataka niende nikamuone shemeji yako, maana hajanitengeneza kiamsha kinywa.
Wewe nawe.
Si unajua mambo ya sisi wanaume bwana, hatuwezi enda kazi bila kuweka kitu tumboni.
Okay, basi wewe msalimie shemeji, mwambie ndakuja kumuona siku moja.
Lakini we safari njema. Unapokwenda huko, hakikisha tunawasiliana kwa simu.
Ila we nawe. Ni kutukejeli tu sisi ambao hatujaoa ama nini? Ama manake nini?
Hapana, si unaelewa, si wanaume bana, tusipotoka nyumbani kama tumefika itumbo inasumbua.
Okay, ni sawa basi, ngoja mimi niwahi kwa sababu naona pia muda umeelekea sana.
Sawa kaka Blewa.
Sawa, tuonana.
Tuonane fresh.
Sawa.
Ila usisahau kunipigia simu.
Msalimie shemeji.
Siku zote.
Bye.
Allah. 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 Allah.
Hey, kaka Blewa. Ah, tamaa za nini? Si wewe uliniambia mara oh, unaenda kufanya kazi mjini, hautaki mambo ya kijijini.
God have mercy upon
Sasa haya ni mambo gani?
Yaani kakaangu, wewe ni wa kunishtua hivyo? Ah, wacha bwana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani unajua nini kakaangu? Yaani nimefika kule mjini, maana naona matengi nini, mpaka nikaibia, nimeibiwa tu kila kitu. Huwezi amini. Nimeibiwa, nilikuwa na simu. Nimeibiwa, yaani mpaka ile beki niliyokuwa nayo pia nimeibiwa. Nimeibiwa kila kitu kakaangu.
Kaka Blewa. Si wewe ndio umeniambia hapa asubuhi kuwa unaenda kutafuta kazi mjini? Alafu ona saa hizi umetebeba beba makaratasi sijui za nini.
Alafu hapa nilipo njaa inaniuma, yaani nasikia njaa kibao. Yaani mpaka una tumbo lenyewe lilivyorudi ndani, mimi nasikia njaa, nimeibiwa kabisa.
Ah, hicho ni cha kunishangaza. Alafu sasa una hivi mimi nimebeba ndizi kamoja tu, unataka kung'ang'ania. Mimi nataka nijiamuru, nimeamua tu niende nikajivinjari na mke wangu. Ah. Sasa haka ndizi kamoja nitakugawia vipi?
My lord.
Naomba unisaidie.
I wonder.
Twende hata kama shemeji amepiga, hata angalau kama mboga mi nile tu.
Kaka Blewa, unaona nini?
Ndiyo, tuigawane hiyo, basi tuigawane.
Hapo kwa ndizi naijua hiyo. Na wala ili ndizi sikupi hata toni. We mwenyewe enda ukaranderande na maneno yako. Si uliniambia hapa asubuhi unaenda tau, sijui unaenda kule mjini kijijini.
Lakini kakaangu, siwe ni kama kakaangu brother yangu.
Ah ah.
Hapa hivi nilipo sikupi hata toni.
Allah. Allah. Allah.
Yaani, nipe angalau hata angalau kidogo tu. We ni kakaangu, usinifanyie hivyo. Nipe angalau kidogo tu. Samani.
Bro, katafute hela.
Allah. Allah. Allah.
Hey, hey everybody, this is Blewa, this is Manyota and this is Minondo. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Yeah.
Nategemea vitu mpya ambavyo vinakujia. Yaani huu ni mwaka mpya, mambo mapya.
Kaka Blewa, ba Kaka Blewa tulia.
Yaani Wakenya wakinisupport walai, mimi naweza fika kule majuu. Lakini imefika place Kenya ukiwa
Iza, iza.
Iza.
mdeadly.
Iza, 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 iza.
Iza iza kaka Blewa. Iza iza iza.
Iza, iza.